Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yes, what's good my people? Bami Jackson Jabele Bizmani na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, ni kama vile Harmonize amechafukwa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, na ili hapa ni dongo kuelekezwa kwa msanii Ali Kiba na Diamond Platnumz ambalo msanii Harmonize ameamua kuja nalo moja kwa moja. Tunafahamu kwamba Harmonize ametubless up na ngoma ambayo inafahamika kwa jina moja tu la Hawaniwezi. Sasa ili mashabiki wanatafsiri kwamba inawezekana ikawa ni dongo kwa wasanii, namzungumzia Alikiba na Diamond Platnumz, kwamba Harmonize bwana hawamwezi kinoma noma. Sasa sikia kwa ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na dakika chache tu toka ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story. Anakwambia kwamba hawaniwezi did it ndani ya masaa mawili pekee. Kifupi, hii siku nilichafukwa roho. Kuna brothers wawili I respect them a lot, ila nikaanza kuona mikakati wa ghafla, muunganiko fulani hivi Kigoma All Stars, nikasema hawa watanizoea, wacha niwagombeze kidogo. Sorry brothers, msirudie, mnajua ninavyowakubali, tuheshimiane tu. Tena I was Zanzibar na mtoto mzuri Masai Queens, then I was feeling so good deep in love. I made that simple B-boy beat Daso Charlie Suma Les Me Back on My Way Global Single Again Remix featuring Ruga inakuja iko njiani tarehe 18. Sasa ni kama vile Harmonize anadai kwamba wakati amekaa kimya hivi aliona muunganiko fulani hivi kati ya wale wasanii kutoka Kigoma All Stars. Hapa alikuwa anamaanisha Alikiba lakini pia na Diamond Platnumz. Sasa akaona mbona kama jamaa ananizoea hivi, akaamua kuachia mabomu matatu kwa siku jana, na yeye mwenyewe anadai kwamba nilitaka tu kuwagombeza wakae wasikae kiree, wajue kwamba kuna mtu anaitwa Harmonize na wajue kabisa kupitia digital platform hizo ni sehemu ambazo Harmonize anazitawala kwa asilimia kubwa sana. Sasa ni kama vile yale madongo ambayo alikuwa akirushiana kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, kwa upande wa Harmonize anahisi kama ulikopo ni mpango kazi, yani ni kitu ambacho walikiplani ili mradi tu wazoofishe ule uwepo wa msanii Harmonize. Lakini kwa Harmonize akaona kama mbona kama ma brothers mimi na respect sana na wananizoea, yani wanakuja kupitia mapo ambayo ninafahamika for this time, so akaamua kuwaletea tu hawaniwezi ili tu wasimzoee, sio, unanielewa? Na ni kama vile ujumbe unaelekezwa moja kwa moja kuelekea kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia kwa msanii Ali Kiba. Kwa hiyo ambao unatufuatilia kupitia BinaTv, unahisi kwa ni kweli Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz hawamwezi Harmonize? Yo, drop your comment zenu back kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. E banga, nisome kwa comment chache kuhusiana na ujumbe ambao Harmonize ameweka kupitia mitandao ya kijamii. Kuna jamaa anajiita Suma Masha anakwambia jamaa hakuna anayemshobokea, nyimbo zenyewe zimebuma balaa. Lakini kuna comment ya Nara Light anakwambia haimaanishi hivyo bana, lini alikuwa Zanzibar? Tatizo jamaa anapenda sana kujikweza. Lakini kuna comment ya Mesha Zibe anakwambia Konde Boy ni noma. Lakini kuna comment ya Brighton Bulanganya anakwambia sema yeye angekausha tu watu wakaendelea kusikiliza ngoma zake mpya, lakini akianza kuwachokonoa watu wawili I say hata waweza kinoma. Lakini kuna comment ya Saidi Mtundo anakwambia jamaa anataka kuingilia kwenye level za Ronaldo na Messi, kiukweli hataweza, ile level zake ni Mbappe ama Neymar. Lakini kuna comment ya Mwinyi anakwambia sema majamaa wamemkaushia huyu mwamba, yani sijui kwa nini au hawapendi kumpa airtime. Lakini kuna comment ya Kaskiga anakwambia ngoma zimebuma, ameamua tu kurudi kupitia mitandao ya kijamii. Yo, ni kama vile washikaji ambao wamekuja kucomment wanahisi kama vile jamaa anatafuta starter hivi, jamaa mjibu ili ngoma ziende mbali zaidi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kwa Diamond Platnumz na Alikiba inaonekana ni gumu sana kumjibu Harmonize, even though Harmonize atakuwa akiwazungumzia vibaya, lakini kwa jamaa amekuwa ni ngumu sana kuweza kuwajibu. Ebana, Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu kuhakikisha kwamba nakuletea zile infotainment kuhusiana na matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kijamizo.
Eore, Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.